Amesema kutokana na hatua hiyo inaonyesha wazi muda mrefu serikali imepoteza fedha nyingi kupitia utalii, hivyo wizara itahakikisha fedha hizo zinarudi na kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Mazungumzo ukiyatizama kwamba hapa ni lazima tuijue kwamba wewe sasa kama zinakuja concert zinakuja sasa hivi, wakati hapa tuninokeshauza zinalipwa wapi?
Mpaka sasa hivi zikija zinafikia humu ndani reception pale,
Kwani mwe mnafanya kazi ndani?
bado tunafanya kazi lakini
Hoteli inafanya kazi ndani?
Amesema hayo wakati wa mwendelezo wa ziara zake zenye lengo la kuangalia changamoto zinazoikabili wizara hiyo sambamba na kukutana na mambo mengi ikiwemo uchakavu wa jengo hilo la kihistoria na mazingira yasiyoridhisha katika eneo hilo.
Wanakuja kutembea watu hali kama hii, maana hili mpaka aje waziri, hili ndo aje waziri, maana yake waziri hatuna mtu wa kulima, waziri hakuna mtu wa kupiga slesha, waziri wote humu ndo tuajiri watu kwa sababu ya kuwa na ajira, watu wafanye kazi kama hii. Wewe kwa maoni yako unalitizama hili jumba zima hili.
hapana, hapana mheshimiwa.
Utalii ni kubuni zile mbinu, lakini hii tope hii hata bambi hii huipati.
Katika kituo hicho imegundulika kuwa utoaji wa risiti kwa wageni haulingani na idadi ya wageni wanaotembelea eneo hilo, jambo linaloonekana kufanyika kwa muda mrefu.
Miwili kuna siku ngapi? 720. Sawa? We hujafika 700, sasa hivi uko 638. Miaka miwili we kila siku unatoa risiti moja tu kwa mzungu mmoja tu, ungekuwa kushafika 720 kwa kuwaza moja. Mimi ndo hesabu zinavyonitesa hivi.
Akimweleza Mheshimiwa Waziri mpokeaji wageni katika eneo hilo ndugu Shomari Shabani amesema yeye mapato anayokusanya huyafikisha idara husika. Nikiripoti kutoka Maruhubi, mimi Mgeni Ali wa ZBC.